تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين.
Hii ni Al Yaqeen Media. Baadaye mwambie mama ama baba akufungulie upate kujiona live katika YouTube, sawa? Waitwa nani kwa majina?
Aisha. Muhammad.
Wajua Aisha alikuwa ni mke wangapi wa Mtume? Aisha ni mke wa pili wa Mtume. So fahamu hilo. Hebu tuambie Mtume alizaliwa lini?
Mwezi
Alizaliwa mwezi wa fungo 6. Waweza kusoma sura yote katika Qur'ani angalau tukakusikia? Kul huwallahu.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Aisha, ni kitu gani kile kupelekea mpaka utoke nyumbani uje hapa?
Kwa sababu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Aisha anasema kimemtoa nyumbani mpaka kufika hapa ni kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali wasallam. Wata tuwapate tena wengine wawili tuweze kuwauliza moja ama mbili. Aisha, hii ni zawadi tumekupatia kwa sababu ya kutusomea sura kubwa katika Qur'ani. Unajua dhuhuri watu wanaswali raka ngapi?
Dhuhuri 4.
4. Hebu taja kitu kimoja ambacho kwenye swala dhuhuri inapatikana.
Kitu kimoja.
Ali Jafar soma madrasa gani?
Madrasatul Fawz wassalam.
Madrasa Fawzatu Salam. Iko sehemu gani?
Makupa.
Makupa. Kitu gani labda katika sera ya Mtume Muhammad ambapo kwamba unasoma katika madrasa yako?
Hijratun Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Unaweza kutuelezea kitu kimoja kilichopatikana katika hijra ya Mtume Muhammad?
Katika hijra mara yake ya kwanza walipotaka kutoka wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia nyuma na wale wanyonge wanyonge katika Uislamu, na wale wengine wakaenda kwa Najashius.
Taib, baada ya hapo kukifika Mtume alipofika Madina na ulianza Uislamu, ni swala kwa siku Uislamu una swala vipindi vingapi vya swala?
Vipindi vitano.
Unaweza kutuambia dhuhuri na raka ngapi?
4.
Raka 4. Ni unaweza kutuambia ni kitu gani kinachobatilisha swala?
Kumgusa mwanamke wa kando kinachotoka katika hizi njia mbili, na kulala pasi na kujimakini.
Taib, shukrani sana. Alhabibu, unaitwa nani?
Abdurrahim.
Abdurrahim, unaweza kutuambia mata ulida nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alizaliwa lini?
Mtume wala sijue.
Umeona, unaweza kutuambia swala ya asubuhi ina raka ngapi?
Sala ya asubuhi na rakaa 2.
Ina raka 2. Ukifunga swala ni lazima utie nia. Unajua kutia nia swala asubuhi? Na zinaswaliwa vipi? Hebu tueleze swala ya asubuhi inaswaliwa vipi?
Kwanza nawaitu usalli fardha salatil fajr ithnain kaati lillahi taala maamuman Allahu akbar.
Mashaallah, mashaallah. Huyu anaitwa Sumeya amesema kwamba anajua kuiswali salatu subhi ma'al aljamaa, amesema ni raka 2 na baada hapo anasema ametia nia kwa ufasaha kabisa. Hebu tuwapate tena vijana wawili watatu tumalize na katika upande wa vijana. Habibu, aitwa nani?
Saad.
Saad, jina kubwa katika Uislamu. Ni kitu gani unachokifahamu katika Uislamu?
Swala.
Swala. Hebu tuelezee Uislamu una vipindi vingapi vya swala?
5.
Vipindi vitano. Kipindi ambacho kwamba kina raka kidogo ni kipindi gani?
Alfajiri, fajr.
Alfajiri. Shukran sana Bwana Saad, Mungu akubariki, akujaze kila la khairi. Watatumulize mzee wetu mara moja swala la kiakili kwa sababu hao ndio wanafundisha wazee wetu. Kuna swala katika vipindi vitano ambapo kwamba inakaliwa, wakati mwingine inatokea unaweza kukaa takriban atayatu tatu, na swala sisi tunajua ni atayatu mbili tunavyofahamu sisi ama moja, lakini kuna swala wakati mwingine inakutokeza mpaka ukaweza kukaa atayatu mara tatu. Unaweza kutufahamisha kwenye hili?
Swala ya Maghrib. Naam.
Tayib. Hebu tuambie mazingatio gani ulioipata katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina?
Mwanzo kabisa ni hikma ambayo kila Muislamu lazima aitambue, kwa sababu hii dini ni dini nyepesi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura kwa sababu ya mateso na dhiki kwa Makuraish, vile walivyomtesa, walivyomnyanyasa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alichoka. Mwenyezi Mungu akamwamrisha atoke aende Madina.
Ndipo na sisi tusikae palipo moja tu, tukiona hapo pa shida tujaribuni kwa uwezo. Yani hatuwezi kuwa na sawa sawa na Mtume, lakini tuweze kufanya yale ambaye tunaweza kuwa sawa na Mtume sallallahu
Mashallah, shukran sana Athman Muridi. Anatuambia kwa kuwa hijra pia ukiona mahala kuna shida basi gura ile sehemu uende sehemu nyingine kwa sababu ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
alaihi.
Shukran sana habibi.